Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani ya. So guys, nawashukuru tuko 15K subscribers sahi. Yeah, tumefikisha 15,000. So it's an appreciation video for you. So guys, nataka tuongele history yenye, yani let us talk about Kenya. Tuongelee kuhusu Kenya. I don't know, tuongelee kuhusu Kenya. I don't know this problem is only in Kenya ama iko mpaka iko kwa East Africa yote. But personally I just feel like we should talk about Kenya. Kenya, there are some things that are happening zenye hazifurahishi for real, for real, for real. Like the economy Kenya imekuwa ngumu. Sijui kama ni nyinyi mnasikia ama ni mimi nitafute pesa niache uvivu. But according to me, pesa tunatafuta, but I feel like the economy is very tight. How about you? How do you feel? Or how do you see Kenya's economy up to now? Kumekuwa na incidents nyingi sana, watu hawana pesa. So, alafu when you talk about Kenya, kumekuwa na issue mob, mafuriko Nairobi, floods. Guys, floods are very bad. Floods. Okay, there are some floods that come due to heavy rain. Unaona? Kunakuwa na mvua nyingi inabeba vitu. That is thing that you can understand. But hii yenye iko Nairobi, it's due to poor drainage. Ukisoma geography kuna kitu inaitwa poor drainage. Of which poor drainage inaweza kutokea mtu akijenga nyumba mahali ambapo panafaa kupitia maji. Ushaona? Probably there was a river, unakausha hapo mahali kuna mto, unaamua kujenga nyumba yako. Probably kuna kuanga na swamp, unakausha swamp, unajenga nyumba. Unaona? Sasa maji, by the way, one thing that we people don't know or politicians don't know, because all in all we should blame our politicians. Juu sisi tuliwachagua, they should represent us well, and whatever order they give, it becomes a law. So one thing about tunasahau ni eti maji huwa hayasahau njia yake. Water follows its path. Hata kukuwe na drought ya miaka 5, siku yenye kutanyesha, kama kuna mahali maji ilikuwa inapitia, itapitia hapo. Hakuna vile utachange, unaona? So because water is hapo Nairobi iko na flows zake, unakuta like mvua imenyesha, the flows are not available due to hapo mahali probably palijengwa nyumba, probably palikaushwa, probably palifanywa kitu ingine, you don't know. No. So the drainage inakuwa poor. And ndio hivyo kunatokea mafuriko ya ujinga. Unaona kama hapo Afya Center, ukisonga songa hivi kina hapo, kuna hapo archives, ukisonga songa tena usonge mpaka huku kwa kina Latema Road huko na River Road, kunatokea such things because unaona the place is so crowded, so hakuna flow ya maji, of which is too bad. Yeah, haifurahishi, si kitu eti tunaweza furahia, no, that's something very bad. Mombasa pia the same, kuna kuanga na mafuriko but at least kuna drainage, alafu pia the seas near, maji yanaingia huko kwa bahari. Kumetokea incidents zingine nyingi wa watu, people are being killed, watu wanapotea, people being abducted, wanapotea hivyo. What can we say now? Yeah, we are just but citizens, but politicians, protect your people bana, eh? Mnasahau kama 2027 tunaelekea kupiga kura na kila mtu atashikia ID yake, atashikilia visa yake, atashikilia voting card yake, kura yake, na bado mtatubeg tuwapigie kura. Naona? So ukipewa cheo, just try to please your citizens. Yeah. Protect your people. People were being abducted. Tuseme in that period of 5 years, William Samoei Ruto, His Excellency, he has been good kwa sababu ametupatia basari Kwale County, akatupatia inaitwa nini hii yenye amepea youths hii ya juzi, Hii pia Nyota, amepatia watu Nyota, akapatia watu not Fuliza, hii ingine sijui inaitwa nini, mwana hiyo whatever. Haya, so amesaidia personally, hatuwezi mlaumu sana, amesaidia, of which thank you Mr. President, but the negative side anafaa kuavoid ya okay, huwezi ongoza watu wengi ukakosa blames. Blames nazo lazima utapata, but at least minimize, yeah, things like abduction, things like I don't know what and what nafaa kupungua ukishapewa cheo, people have trusted you. Kumetokea pia incidents zingine nyingi wa people from outside other countries wanapewa visa not visa, passport, wanaishi Kenya tu for free, eh? Wakijisikia kufly wanafly, wakijisikia, of which ukienda nchi kama Tanzania, Uganda, you are not allowed to stay there if you are not from that country, eh? Unless you are a registered person. Na hao watu wako na hizo visa na hizo passport, ukiwachunguza vizuri hawajulikani mpaka kule juu. Yani there are people who I don't, should we call them VIP or sijui vile tutawaita, but Kenya should be fair, yeah. Unaona? Haya, kumekuwa pia na hii mabishano ya Kasongo, not Kasongo, ya His Excellency Kindiki na Rigathi Gachagua, Ni mbwekse si mbwekse, vitu kama hizo, eh. Ni soprano si soprano, unaona? So imekuwa mbaya, yeah. Kenya sahii imechafuka, yeah. Everyone is acting childish, everyone is like politicians wamegeuza politics za Kenya kukua kama utoto, Wanabeba their youth, their citizens just like children. Now we have to accept, because what else can we do? Nothing. Just waiting for 2027, we try say, elect someone who is at least matured or someone who can represent us well, MPs, MCAs wote. I don't know tunaweza sifu nani, sijui. Hata huku kwetu Kwale County, mi niko Kwale County by the way, Diani Ukunda. I don't know which politician should I say that amekuwa mzuri. No, I don't have. Sina. In short, hii term haikuwa nzuri, na wenye watachaguliwa, please try to please your people. Yeah. Help people. Watu wanateseka, watu hawana kazi, youths, ndo maana magenge ya wezi yameongezeka Kenya, Likoni, Kisauni, Nairobi, unaona, Kayole huko. Magenge ya youth ya wezi yameongezeka. Why? Because watu hawana kazi, of which is very bad. Kama watu hawana kazi wafanye nini? Wapewe kazi. Yeah. Watu wanaandamana kwa sababu gani? They are very idle. People are idle. Ukipea watu kazi, watu time ya kuandamana watatoa wapi? Hakuna. So people should be considered. Haya, kumetokezea pia incidents zingine ambazo gunshots here and there. Unaona? Of which imekaa mbaya. People deserve to live bana, eh? Some people die when they are very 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 young. Hmm? Unaona? Inasikitisha, but sasa what can we say? We don't have say. Kenya imekuwa, yani Kenya imeharibika, kusema tu ule ukweli, Kenya imeharibika, but let's pray to God. Probably things will be good with time, tukimwomba Mungu atufungulie njia, pia tusamee makosa yetu kama sisi ndio wenye makosa, atusamee, yeah, and heal our country, because in real sense tukiondoa politics Kenya inaharibika and Kenya inaangamia. Okay, unaweza sikia maneno ya politicians ati tunasonga mbele kama Kenya. In real sense we are not moving anywhere, yeah. Otherwise guys, mi sina mengi ya kusema, I just feel pity for our country. Kuna so many things are happening in Kenya. Ukiamua kukuwa dictative, ukiamua kuchunguza unaweza pata zote, but some are not said. We are not supposed to say. Na pia even if you are on opposition side, there are some things that are supposed to unafaa kukosoa na zingine ufai, because some things deserve to remain unmentioned. Kuna vitu hazisemwi, unaweza sema ukajikuta hauko, unaona, yeah. So personally, I just feel like we need to change. Politicians need to change their mentality. Politician needs to help people. Ni sawa tumekupa cheo, grab man, grab your land, grab to Chota pesa huko bank, eka pesa kwa bank yako, lakini pia kumbuka Wakenya bana, eh? Kenyans are crying. Otherwise guys, nawapenda. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Tunaelekea road to 20K subscribers. Tutafika mpaka 100K inshallah. And may God bless you so much. Yeah. Hii video nimerecord saa 8 za usiku. I had to record this cause kesho niko off and I need to rest. So ukikutana na mimi kesho, you can just greet me. Mimi ndo huyo. Siku hizi nafunganga hiyo kashda na nimeifunga vibaya tu sahii. Usinione hivi Msomali. Yeah. Otherwise guys, kwaherini. Nawapenda. Sijui niseme aje. TikTok tuko 117K subscribe followers. Instagram tuko 6.9, 6.7K followers, yeah. YouTube na ndo hiyo tumegrow. So thank you guys. Nawapenda sana and may God bless you so much. Mbarikiwe mpaka mshangae. May God bless my mom, bless my children, my siblings, huh? Bless anyone who prays for me and bless anyone who supports my YouTube channel. Goodbye. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Welcome back. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani, yeah. So guys, tuko Diani Ukunda, niko kazi sahi. This is my work. I'm proud of it, working under Crest Security Services in Ukunda, yeah. So sahi niko mahali panaitwa Asha Bistro. Asha Bistro is where I work daily night shift. Yeah. Asha Bistro, Asha Bistro, Asha Boutique and Bistro. It's an hotel iko huku Diani Beach. So guys, I just want us to talk about three artists. Nataka tuongelee wasanii watatu hapa. There are three artists hapa. Kuna mmoja anaitwa Diamond Platnumz, wa pili anaitwa Marioo, watatu anaitwa Lava Lava na wanne anaitwa Mavoko aka Rich Mavoko. Yeah, rais wa misemo. So kumekuwa na tetesi like, okay, it's not tetesi but watu wanajiuliza mbona Diamond ameshindwa kumpoteza Marioo? Diamond anamwogopa Marioo kweli? Kama aliweza kumpoteza Lava Lava na akampoteza Rich Mavoko na walikuwa wasanii wake, mbona hapo kwa Marioo ameshindwa? Okay, inaaminika kwamba Diamond na Marioo wanafanana in real sense, hatujui, hatujauliza wazazi wao, but hata wewe ukiangalia Diamond kuna venye akivaa ama kuna vile akijiweka anafanana na Marioo. Marioo the same, kuna vile akijiweka anafanana na Diamond, lakini pia Baba Angela anafanana na Marioo, so it's a quite a complicated case. Okay, that is not what we wanted to discuss. Yenye nataka kudiscuss ni unakubali kwamba Diamond anamweza Marioo King kwa kutoa ngoma, kwa kutoa mahit song, kwa kushikilia trending, ama Marioo anaweza Diamond kwa kumtoa trending? Yani waamue sasa kila mtu akasirike, ingie studio, wachafue mtandao hapo, kila mtu aachilie ngoma yake kali yenye anaweza. Yani waambue sasa, chafua mitandao, go write everything that you can, alafu achilia mziki sasa. Unadhani system ya Marioo na ya Diamond ni ipi itakuwa ngumu? Juu Marioo anataka ngoma za faster ndo aende trend. Kitambo alikuwa Marioo romantic, kutoa ngoma romantic, although alitoa Mvua, Mvua ili trend, eh? Oh, mvua mvua nyesha mvua, ukunataka nikumbatiwe mimi, mvua nyesha mvua. Okay, alitoa hiyo, but Marioo ana vibe fulani ukimpatia ngoma za faster kutoka halo unapenda papam pampa nipe pepe mpempe utatoa pepe mpempe usipende bure bure utauponza utauponza bure utauponza unapenda mishangazi ngazi utauawa utauawa bure utauawa na kama nataka kukupata kupa punguza pupa kichupo situpe chooni utamu unakuja unakata unakuja unakata dunia tamu, dunia chungu dunia tamu dunia chungu, eh? Yaani Marioo anapenda vitu za vibe, eh? Ile Olua kutoka lo oh God forgive me, oh my Lord forgive me, Olua believe me, I go change mimi na acha na acha na acha, eh?
Marioo. Ah, Marioo ana vibe sana. Alafu sasa muonyeshe mapiano sasa. Zombie star tum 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 tum. Aka star tum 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 tum. Eh? Jaiva star ni mwenyewe superstar, eh? Na mwaka huu tutapiga bebe zao. Yes, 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 yeah. So Marioo amekuwa akisumbua sana akili ya Diamond. Okay, personally si Diamond mwenyewe hajasema kwamba Marioo anamsumbua, but tunaweza ona tu. Unajua msanii wa kusumbua ni wa kusumbua. Msanii kama anakusumbua, you don't have to tell us. We can see it, we can witness it. So katika wasanii husumbua sana Diamond kichwa, wa kwanza ni Marioo, wa pili ni Harmonize obvious. Yeah, Harmonize naye akiingia studio vizuri itabidi mmetulia nyote mlale mwanzo, mngojee mwanzo amalize shughuli yake. But we are here for Marioo. Je, Marioo ameshindwa? Diamond ameshindwa kumtuliza Marioo ama Diamond anamweza Marioo kwa kutoa ma hit song, kwa kushikilia trending? Kwa sababu okay, kitambo kulikuwa na mwanangu Rich Mavoko. Haya maneno walinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Ushaona? Mavoko that time was very, yani alikuwa anashikilia ma trending. Mavoko alikuwa mbaya. Mi personally I can't estimate the power of Mavoko. Mavoko akiingia studio alikuwa ni Mavoko kweli, eh? Kina Sheri. Hasa kokoro baby kokoro. Oh, kokoro. Anifinyie kwa, alafu na mwanangu tulikupiga simu kadi kakata, tukakupiga simu mlengoni tukukupata, kili karuka wazimu, takulaje bata, mi ni mtu muhimu, tajiri mwanangu tajiri, eh? Lava Lava, what happened? Lakini kwani watu walifanyiwa nini jamani? Lava Lava, Mbona msikue kama Harmonize, Rayvanny na Marioo bado na Rayvanny, Harmonize na Mbosso, mbona msikue kama wao? Why are they still on trending and why are you going down? Kwanza mtu kama Lava Lava, mbona unakufa na nakuaminia bana? Kama imeshindikana kunirudia isiwe taabu, usiufosi moyo kupenda usipostahili, eh? Like I don't understand why are those people not trending, eh? There are some people wanashinda na watu kama ina Marioo. Lava Lava akiwa asha trend, ashafikisha 1 million subscribers. Marioo was very young. Kina Jux. Ah, Lava Lava, you need to pull up your socks bana. Nafaa kurudi kwa trending. Same to Mavoko. Mavoko, okay, we can understand you that your broadcast iko chini, but still we can support you. Wewe achilia ngoma. Tupe mangoma, tupe mangoma. Ipo tu moja yenye tutakuja kuipenda, eh. Lakini usiachilie ngoma na uvivu, achilia dude. Ingia studio, umiza kichwa. Tafuta msanii mmoja mkubwa, piga collab naye, achilia, mwambie apost yeye kwa YouTube channel yake alafu akutag. Ama post alafu mcollaborate. Unaona? Sisi tutashare kwa YouTube channel zetu. Go back. Umiza kichwa, muumize Diamond kichwa kama Marioo. Watu wanasema eti ukiingia safi unaibua nyota. Okay, nyota inaweza ibiwa ukapata views kidogo. I don't know. Some I can't witness it. Kina Slay, kina nani au walifanyiwa hivyo, but personally I don't think that is the reason. But what was the main point of discussion here? Wewe unadhani Diamond na Marioo nani akikasirika huachilia hit song za maana? Achana kina Harmonize, kina Rayvanny, hao achana nao. Hii kesi ni ya Diamond na Harmonize na Marioo, I mean. Nani unadhani ni mkali wa hizi vitu? Otherwise guys, nawapenda. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Road to 16K subscribers. Yeah. Mbarikiwe sana. Boss mtoto from Ukunda Diani. This is me. Niko kazini sahii. Nilinunua simu mpya kwa ajili yenu. So I have to upload. Na niki-upload now you have to watch. Yeah. 'Cause why not? Why not? Kuna reason ya kutokuwatch 'cause I'm thinking hard. Nikiketi chini nafikiria sana sana, naumiza kichwa. What should I post? 'Cause I want those watch hours. Watch hours nafaa kufika 4K. Don't know 4K ama ngapi. Ama bado niko 420 guys. Si hata mnionee huruma bana. Watch my videos, yeah.
Otherwise guys, nawapenda na sina mengi ya kusema. Acheni tu niende nipumzike. I do upload this video and tomorrow I'll upload another. Goodbye. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, nataka tu discuss kitu kidogo hapa niende zangu. Sahii niko kazi, mnaniona. That's me, niko kazi ya sahii hakuna stima. So I have to operate huku kote kwa generator na pia na rekodie video. Na shida yenu am view, but ni sawa tu. I just thank God for the kind of views yenye napata. So guys, nataka tu discuss wasanii na waigizaji wa zamani sana ambao washaisaidiwa na Diamond Platnumz kukua. Wasanii wa zamani na waigizaji wa kitambo sana. Wa kwanza tunaanza na Kamsepetua demu wangu mapepe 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 mapepe. Mwanangu nani huyo? Kingwendu. Kingwendu kuna wakati ilikuwa atoboi, yani akipiga content haiendi. Ushaona? Saa zingine huwa zinabuma hizi. Kama mi sometimes sasa niko na subscribers but views bado sijaanza kuzipiga, but nitazipiga tu. Akakuja akakutana na mwanangu Mondi, akaongea akaongea, akaanza kutrend. Wa pili ni hayati Mzee Majuto. Mzee Majuto penye yako, Mungu ailaze roho yake mahali pema alipojichagulia. Alikuwa pia yeye okay, yeye ndo alikuwa ana trend sana mostly that time. Akakuja akang'ang'ana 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 mpaka akakutana na Mondi, Mondi akamsaidia. Haya, kuna mwingine mwenye anajiita Eriki. Eriki pia yeye alikufa, Mungu ailaze roho yake mahali pema alipojichagulia. Eriki kalikuwa fani Eliki huyo. So pia yeye alikuja akakutana na Diamond Platnumz akamuokoa. Kwa wasanii kuna Bob Junior. Kuna Bob Junior, alafu kuna yule mwenye aliimba kerewa kerewa ayaya kerewa kerewa ayaya usiniumize basi utanipa wasiwasi ya kaugonjwa ka nafsi moyo kanienda kasi. So hapo huyo jamaa wa kerewa sijui alikuwa anajiita Chege ama anajiita nani? Na si Chege. Okay, simkumbuki, lakini huyo na Bob Junior. Kwa waigizaji bado kuna Steven Kanumba pia alisaidiwa na Diamond huko wakigrow grow polepole, hayati Steven Kanumba. Ni marehemu, not hayati, marehemu. Yeah. Ukisonga songa kwa wasanii wa kike pia kuna kina Zari, kina Hamisa, kina Queen, not Queen Darleen huyu Aunty Ezekiel, yeah. Aunty Ezekiel pia yeye alisaidiwa sana na Diamond. Mwanzo Aunty Ezekiel aliboostiwa sana na Diamond juu Diamond kipindi anajulikana ndo Aunty Ezekiel naye alikuwa anaanza shobo shobo yeye, Wema Sepetu na Jacqueline Wolper. Yeah. Kina Queen Darleen pia walisaidiwa, kina Rayvanny, Harmonize, Mbosso, wote wote wataje mpaka Divoice, kina Jux, au wote walisaidiwa na Diamond. So Diamond amekuwa ameshikilia ile uchumi sana. Hata kuna wakati Diamond alipiga show, sijui ilikuwa wapi, marehemu Magufuli akampigia simu akiwa kwa stage, akasalimia ukumbi wote. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Tukutane kwa next video. Kwaherini. Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, I just want to ask you, nataka niulize swali rahisi. Do you believe in Freemasonry? Ama do you believe in satanic groups? Zinaitwa satanic groups, I don't know, Illuminati, Freemasonry. Do you believe in them? Okay, it's just a question yenye imekuja kwa akili yangu. Okay, most people do believe that those people do exist, of which it's good. Believing that they exist is one of the realest thing that one can do. Yeah. Kwa hivyo mi nakuuliza, do you believe in Freemasonry? And if yes, do you think that what is being said about Freemasonry is true? Because according to me, venye nimesoma hizi scripts, nika watch movies and other things, I've heard that those people don't expose their secrets. So ni aje mtu anakuja anakuambia sijui nimeoza mguu, sijui nikitoka funza ndio pesa zinakuja. Those people are not allowed to share secret. Yani unaambiwa their secret is not shared to a point of death. Yani hata ukiwa katika point ya kuwa unakufa, You are not supposed to share anything to anyone. So do you people believe in Freemasonry? Unafikiri ina exist? Kama ina exist, hizi story tunaambiwa ni ukweli ama watu wengine wanatunga tu kutafuta subscribers, kutafuta followers, ku clout chase? Because what I know is that Freemasonry si kitu cha kuchezea. Mtu anakwambia sijui oh, msanii yupi ameingia Freemason, sijui oh, Harmonize, sijui Diamond, sijui Mbosso wako Freemason. Okay, what is Freemason? What is Freemasonry? Okay, how do you know that someone is in Freemason? Ama ni juu amefanikiwa? Sometimes unaweza jituma. Kama mimi for example sahi, mnaona nyote niko na 15K subscribers sahi. Nijitume nijitume nifike 100K subscribers. Nijitume nifike 1 million subscribers. Will you guys come and say that nimejoin Freemason? Useme oh, ama for example nikuja ni post video i hit tuseme 1 million views. Mtasema I'm in Freemason now that hiyo video imehit hizo views zote? Sometimes okay, let's say that ina exist, ni sawa, tukubaliane kwamba ina exist, but some stories being given out here are just but theories. Hizo ni theories, myth and misconceptions, I guess, kwa sababu huwezi niambia unajua siri za watu wa Freemason na hujaingia huko. Ah, no, no. Ni kama mtu akwambie eti Nairobi iko na nini? Iko na maflyover mengi na hajafika Nairobi. Akwambie CBD, akwambie mimi nilidhani kwenda Nairobi ni bidii, kumbe CBD. Unaona? Unaona ndugu yangu, Freemason exists, ni sawa, tunakubali, and it is approved Kenya kama one of religion, one of belief, but tupunguze uongo bana. Hizi vitu watu wanasema huku nje eti sijui oh nini. We kama hujaingia hicho chama, acha kudanganya watu. Tudanganye eti sijui oh. Watu wana clout chase huku eti waonekane eti niko na pesa juu ya Freemason, sijui nateseka juu. No, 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 no. Hao watu wako na secrets zao na we are not supposed to ufai kuropoka ropoka tu eti oh, eti juu sasa unatafuta subscriber tu unaropoka, okay. Una mislead watu, watu watakuona hivi, wengine watakuchukulia vibaya, kumbe hata una clout chase. Sasa zingine uki clout chase unatuambia okay, this video is not correct, is not true, so msichukulie vitu serious. Yeah, watu wengine hawajui jokes. Utasema ni Freemason, kesho kufe mtu utafutwe. What will you say? Utasema nilikuwa ni jokes. Sisi wengine hatujui jokes. Kama kuna kijana wengine amerecord content anasema chunga sana vile unaongelesha watu. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. So guys, nimekuwa nikipita pita hivi kwa social media, YouTube, TikTok, Instagram. Yeah, nikifuatilia msanii wangu mwenye nampenda sana, my best artist in East Africa, Diamond Platnumz. So I don't like how people are talking about him. I don't know kama ni ukweli ama ni uongo, but vile wanamuongelea si vizuri. Kwa sababu gani mtu afanye bidii yake kivyake alafu kuje uinsist kwa social media ati yeye ni Freemason, I don't know nini, alijiunga na vyama vya mashetani. You see, like why? Mbona? Okay, hata kama ni ukweli, hata kama ni uongo, but why keep on insisting, keep on recording videos that kumchafulia jina, ati ni Freemason, Illuminati, sijui ako na cheo kwa Freemason, sijui ako na degree 4, sijui ni 5, eh? Nafanya watu wanamchukia bure and is contributing very well kwa industry ya muziki. Personally, I don't see his bad side. Kwa sababu gani? Kwa sababu jamaa amejituma sana kwa industry ya muziki. Tunakumbuka hata kabla hata YouTube haijaanza alikuwa anazungusha makaseti, alikuwa anatoa ngoma kina Kamwambie, Nenda kamwambie, aha, jinsi ninavyompenda Ami, aha, kina ile ngoma yake ya vipi mizigo umeshaweka tayari, aha, sijachelewa kaja acha na gari, aha, basi jikaze usilie mpenzi, ah, mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi, ah, zile tabu na njaa Msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa raha pale ninapokosa hata cha kutafuna. Miro yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina. Nakuonea na huruma, bora niende mjini kusaka tuma, kama mtoto akinililia, eh? Nakwambia like Diamond amejituma hata wakati wa kidogo dogo, eh? Mwenda wazimu kaingia tangu nasemana kutwa viguru njiani, majirani wote wamekuchoka, useka nyumba za fulani, we mtu gani usojua kutongozwa kakata. Yaani Diamond amejituma, hata sasa tunaweza ona tu amejituma. Tatizo kwetu Mbagala, hapo nyuma mbele shalala. Tatizo kwetu Mbagala, kwa kuona mapenzi siwezi.